Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba there is a lot of things na vitu vina happen. Nina imani kila mmoja atakuwa anaona vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch, lakini pia Tanasha Donna Oketch na DiamondPlatnumz, lakini Hamisa Mobetto na DiamondPlatnumz, lakini kwa sasa hivi pia Hamisa Mobetto na Otile Brown. Bwana, jana kuanzia jana usiku hivi tumeona klipu zikivuja zikihusiana na Hamisa Mobetto na Otile Brown, ambapo kila mmoja ameweza kuona kwamba ni kama vile kwa sasa hivi wapo kwenye mahusiano, ambapo Hamisa pia aliweza kuandika katika Instagram yake kwamba kwa sasa hivi yeye anahitaji mtu fulani ambaye ni wa kuweza kumfanya yeye aweze kutimiza ndoto zake. So kuna watu wa muhimu ambao wanahitajika katika maisha yake, na pale pale watu wengi wakiamini kabisa Otile Brown ni mmoja kati ya watu ambao ni muhimu sana katika maisha yake, na mtu kama huyo hapo ataweza kumsaidia kufika mbali sana katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni marafiki sana wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Hamisa Mobetto atakuwa amempa siri hiyo hapo Tanasha Donna Oketch kwa muda mrefu, bali Tanasha Donna Oketch hajataka tu kuitoa siri hiyo hapo ya kuwa yeye anadeti na Otile Brown. So kitu hicho hapo kinawezekana, lakini pia watu wanachotakiwa kufahamu ni kwamba Tanasha Donna Oketch lazima angeweza kumtakia rafiki yake yoyote yule kwamba awe anahitaji mtu mzuri na mtu mwema kama Otile Brown, kwa sababu Otile Brown ni mtu ambaye hanaga mambo mengi sana, wala eti huwezi kusema eti Otile Brown ni mtu ambaye haeleweki hata siku moja. Tumeona Otile Brown ni mtu mmoja ambaye ni mkali sana kwa kipande cha Kenya. Otile Brown ni mtu ambaye ana respect kubwa sana kwa kipande cha Kenya, na Otile Brown ameshafanya mambo makubwa sana katika mziki wa Kenya. Hivyo hauwezi ukamdharau Otile Brown na ukachukulia kwamba eti Hamisa Mobetto kwa Otile Brown hajapa. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na ukaribu sana na urafiki wake yeye na Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao tumeona kwa sasa hivi wakiwa na deti na Otile Brown, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anawezekana akiwa anajua kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Hamisa Mobetto na Otile Brown. So watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Tanasha Donna Oketch kwamba yeye kama yeye sijui ameweza kufanya hivi na alikuwa anajua, lakini unachotakiwa kuamini tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch ikiwa na rafiki yake yoyote lazima angekubali rafiki yake awe na mahusiano na mtu ambaye anaeleweka kama vile alivyokuwa Otile Brown. So kitu hicho hapo sio cha kujiuliza sana, bali ni kitu ambacho inabidi apewe uwezo wa kuchagua yeye mwenyewe Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto sio mtoto na ana akili zake timamu, na pale anaona yeye alipochagua ni sehemu ambayo ni ya kweli kabisa na sehemu ambayo kila mmoja angeweza kufurahia kati ya Otile na Hamisa Mobetto. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema sio kweli ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa wakiaminiwa sana kutokana na uwezo wa kuimba, lakini pia kupangilia mashairi. So kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana kipaji kikubwa sana, na hilo ameweza kulidhihirisha King Kiba Alikiba na kuonekana kama ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate na wakikubali kitu ambacho amekuwa kikifanya Tanasha Donna Oketch. So Alikiba ikumbukwe tu kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa na maarufu. So kitu ambacho angeweza kuongea katika mziki kingeweza kuchukuliwa 100%, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo msanii huyu hapa ameweza kutoka mbali na industry hii hapa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao Wamekuwa wakiaminika sana kwa uwezo ama kwa ufanyaji kazi wake. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch kuliko vile watu ambavyo wangeweza kutegemea kwamba asingeweza kumkubali kama hivi ambavyo yeye ameweza kumkubali. So Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa na roho ya tofauti sana na kila mmoja amekuwa akimsifia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu siku zote Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke ambaye ni bora sana na kila mmoja akitaka kumwiga vile ambavyo amekuwa akivifanya. So Tanasha Donna Oketch tumeona kabisa msaada ambao ameweza kuombea watu, lakini pia aliweza kusaidia wale watu ambao hawajiwezi kipande kile kule cha Nairobi. So kitu hicho hapo kinadhihirisha ni jinsi gani ambavyo yeye Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu wa muhimu na amekuwa mtu ambaye akizingatiwa na kila mmoja amekuwa akimuelewa kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kusaidia watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakipata tabu sana kutokana na yeye mwenyewe ambavyo yupo Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akimwangalia Tanasha Donna Oketch kama mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakiheshimika sana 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 sana. So Tanasha bana, kitendo cha kuto kumkubali DiamondPlatnumz hiko kitu ni cha kwake na anaweza akaendelea nacho kwa sababu yeye kama yeye ndo ambaye ana uamuzi kati ya nani amkubali na nani amkatae. So hilo hapo ni la kwake, lakini kila mmoja angetakiwa ampe ule uwezo wa yeye kumchagua mtu amtakaye, lakini watu wasianze kumlazimisha labda arudi kwa DiamondPlatnumz labda hivi na vile. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa yeye hana kitu ambacho kwa sasa hivi anaweza kusema kabisa kwamba amezidiwa na DiamondPlatnumz, bali yeye kama yeye ameonekana pia yeye akiwa mmoja kati ya dada ambao amekuwa akifanya vizuri na mmoja kati ya dada ambao wako top siku zote. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimgea ujasiri mkubwa sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana ni mtu katika watu kwa time hii hapa, na akionekana ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vitu vikubwa sana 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 sana. Mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba nina uhakika 100% utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia hapo. So mtazamaji wangu, kutokana na vitu ambavyo nimeweza kukuambia ama vitu ambavyo nimeweza kufahamisha, usisahau kuweka ama kudrop comment yako hapo chini kwa vyovyote vile, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha ambayo ni ya staha, lakini ambayo itaweza kumfahamisha mtu yoyote yule. Lakini pia usisahau kulike, kushare, lakini pia ukisubscribe na kuturn on notification yako utakuwa umetisha sana mtazamaji wangu.